Top trending story kwa sasa ni kuhusu video ambazo zinasadikishwa zimevuja kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto baada bwana ya Aziz Ki kuibiwa simu katika uwanja wa Taifa akiwa anafanya mahojiano na waandishi wa habari, basi simu zake mbili zilionekana kuibiwa rasmi kabisa na shabiki aliyekuwa na chuki, aliyekuwa na lengo baya kwa Master Key Aziz Ki, raia huyu kutoka Burkina Faso ambaye aliweka wazi kwamba kuna picha na video za faragha ambazo zipo kati ya yeye pamoja na mpenzi wake ama mtu wake kwa sasa ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachoendelea, na tayari watu wameshaanza kufuatilia connection ambazo zinaweza zikawa ni miongoni mwa video na picha jongevu kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Of course ni swala ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea kuwa katika hype kubwa na vibe kubwa sana, watu wakijaribu kuweza kufuatilia kwamba je, ni video gani hizo, na kwa wale wote ambao wameweza kufanikiwa kuziangalia ama kuona hata baadhi ya picha, kwa sababu tayari baadhi ya picha zimeshaanza kuvuja ambazo ni za faragha kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Of course inauma na ni pia ni wakati mgumu sana ambao mchezaji huyu kutokea klabu ya Wananchi, klabu ya Da Young Africans, ambapo ameonekana kusikitishwa, lakini pia hata sasa hivi aliweza kuomba hata ile likizo ya siku 2 za kuweza kupumzika kutokana pia na stress ambayo imeweza kujaa. Mchezaji mwenye CV kubwa, lakini pia heshima imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa video zake kuvuja, nafikiri hilo sio tu kwa yeye, bali pia hata ingekuwa kwa mtu mwingine yeyote ambaye hakuwa na plani, lazima tu angekuwa na stress. So ni taarifa ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii kwamba huenda mambo yakawa yameharibika katika mtandao na kuweza kuonekana kwa zile video pamoja na picha za faragha kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto.